Niko na msanii wa muziki wa Bongo Flava, mwanadada Bad Girl Natalia Diana. Nina mambo kadhaa ya kuzungumza naye, so hakikisha tuko pamoja mwanzo mwisho, kwa sababu vitu vingi vipya utavipata kutoka kwake, lakini vile vile tuna mambo mengi kadha wa kadha ya kupiga story leo hii. Natalia, vipi?
Poa, ni aje?
Fresh, uko poa?
Mi mzuka kabisa.
Unaendeleaje?
Kama unavyoniona napumua, Mungu ni mwema 2026, Mungu amejalia uzima.
Okay.
Yeah.
Umeianza 2026 kwa vurugu kweli kweli, kwa sababu naona leo kazi yako mpya imetoka.
Kazi imetoka mpya, sio vurugu, mi kawaida yangu, yani kuwa pambe mjini kawaida yangu.
Okay.
Kazi mpya imetoka saa 9, namba yangu ya bahati 9 hiyo, ingawa wengine wanaamini ni, lakini sio.
Okay.
Nimetoa kazi, watu wa support, wanione pale Bad Girl Diana, niko pale nawakilisha dada yao Afrika. Ya hivyo tu wanisapoti, ambao pia wapende kusapoti pia wakaushi.
Okay, hii ni kazi ya ngapi kutoka kwako?
Na kazi nyingi sana, lakini kazi yangu ya 5.
Okay. Na why umesema kwamba namba 9 ni namba yako ya bahati. Hii watu wengine watafikiria kwamba kwa nini anasema namba 9 namba yake ya bahati, bahati gani anaongelea?
Unajua kwenye dunia kuna ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili.
Ndio.
Kwa hiyo watu tunaishi spiritual zaidi, kiroho.
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo mtu ukiwa unajua unaishije kiroho, lazima ujue unacheza namba ipi. Kwa hiyo mimi namba yangu ni namba 9.
Sawa sawa.
9 9 9.
Sawa sawa.
3 hapo zinatembea. Kwa hiyo 9 siku ya leo.
Okay. Kwa hiyo unashambulia kweli kweli. Maana kwa uwanjani namba 9 mshambuliaji.
Kushambulia tena. Ndio hivyo, lakini tofauti na hapo mimi nimezaliwa mwezi wa 9.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nacheza na namba yangu.
Sawa sawa. Game imekuwa ngumu kidogo hii. Unajua wewe mwenyewe aliyotokea na nini, kama mashabiki wakawasusa fulani hivi. Nini ambacho kimekupa confidence ya kuona no, mimi naweza kuachia tu kazi na tukaondoka?
Game ijawa ngumu.
Okay.
Sisi wasanii ndo tuna fake. Alafu si wasanii, yani unaambiwa kwamba ukimpa mtu lift au umempa abiria lift afu anaanza mara kubadilisha channel, anaanza kubadilisha mziki, anaanza kupunguza sauti, kupandisha, mara anakutikisa tikisa huku una drive, lazima uboeke. Ndo mashabiki wa Bongo wameboeka, wasanii wamezingua. Alafu wasanii wengi no educated. Yani wajasoma. Wako resi. Kwa hiyo kama wako resi ina maana kwamba kuzingua ni kawaida. Kwa hiyo inabidi labda saa nyingine turudishwe darasani, tukalishwe pale, tuambiwe tunatakiwa tuishije na mashabiki, tunatakiwa tujibrandi vipi. Tunapopata changamoto za maisha tunatakiwa tuishije ili tuendelee kusimama pale na tuweze kusapotiwa.
Okay.
Kwa hiyo mimi najikubali kwa sababu mimi sipo upande wote. Mimi nimenyooka kama rula, ndio maana nimetoa kazi na nimeleta mikononi mwa watu na watu najua watasupport kwa sababu nina gang kubwa vibaya mno.
Kazi ni kali, naona video, mimi mwenyewe nimeangalia video, nilikuwa na mwanangu Bina, tumeangalia video tukapata kigugumizi hivi, huyu Natalia au director kamtoa wapi? Mbona video kali kichizi kiasi hichi? Nani amehusika kwenye uongozi wa ile video?
Pale ukiangalia video inapoanza tu imeandika director by Saimako.
Okay.
Hakuna mtu ambaye amjui Saimako. Yaani kama kuna mtu amjui labda huyo hajapenda vitu international.
Sawa sawa.
Kwa hiyo amefanya kazi pale Saimako ambaye ni director Tanzania popote anaenda mpaka nje anafanya, anaenda Marekani anafanya kazi Uingereza, anafanya Sweden, anafanya wapi, anafanya kazi na watu wakubwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukitaka vitu vikubwa basi utatafuta watu wakubwa ili mfike pakubwa.
Sawa sawa. Okay. Kwa amna amna hivi shilingi ngapi tumeachia pale kwenye video?
Nataka niingize kwenye group la kuchambwa. Kwa sababu hiyo project kiukweli ukiangalia vizuri pale kuna mionekano mitatu. Nilikuwa kimbaombao, alafu nikaongezeka fulani, alafu nikaja nikawa na minyama.
Sawa.
Alafu baadaye nikarudi kwenye nafasi yangu. Kwa hiyo project nimeishuti ndani ya miaka 2. Kwa hiyo miaka 2.
Imeshutiwa miaka miwili. Okay.
Kwa hiyo hapo director alikuwa yuko Mwanza, wakati tunakutana first time kushuti, mimi niko Dodoma. Nikaja nikarudi tena tukafanya project. Location zetu za mwisho, kwa sababu unajua Tanzania ni kubwa sana.
Sawa.
Wengi wanapenda kwenda Zanzibar sasa hivi. Kwa hiyo ilibidi nirudi tena. Saimako ananiambia kwamba hivi hamna hapa sijaona kitu.
Sawa.
Kila nikimwambia hujaona kitu kitu gani, ananirudisha video iliyotoka, ananiambia unaona hii video hapa hamna.
Sawa.
Nikasema okay, haina shida. Mwisho wa siku bahati nzuri watu wenye nyota zetu tukapata meneja, Tukaenda zetu tukashoot video hapo mbele kidogo Zanzibar.
Okay. Ulivyozungumzia hapo Mwanza umenikumbusha. Wewe umetokea kanda ya Ziwa au sio?
Kanda ya Ziwa moja hii.
Okay. Ukazungumzia pia swala la kwamba ulianza kimbaombao na nini hadi ukaja kuonekana kama mshapo mshapo fulani hivi.
Kama Kitunyema.
Ukanikumbusha kwamba nishai kusikia huko mambo ya kanda ya Ziwa, kuna jambo nishai kulisikia Natalia na mdada mwingine hivi kutoka kanda ya Ziwa anaitwa Pendeza. Niliwahi kusikia kwamba kuna namna mliingia kwenye vurugu, yani kutokuelewana, afu nyote mnaimba mnatokea huko huko kanda ya Ziwa, afu nasikia nyote maboss lady. Sasa nikatamani kujua kutoka kwako, hivi ni kweli kwamba mshawahi kuingia kwenye mvurugano? Na nasikia tu majuzi kwamba sijui wewe ndio umetoa kichambo. Mbona umejipepea kwanza?
Kwa nini umeniuliza kwanza watu wa kanda ya Ziwa? Unajua mimi ni international, eh? Kwa hiyo ukiniuliza labda nianze tena kurudisha mafaili yangu nyuma nianze kumfikiria huyu dem ni nani. Ehe.
Lakini unamjua vizuri sana Pendeza.
Namjua, nilikuwa namkuta studio yuko pale ana kipindi hicho, si unajua wote tulikuwa tunakutana studio, sio tulikuwa tunakutana. Mimi nilikuwa nakuja na gang langu namkuta yuko studio pale, sijui alikuwa analala, sijui alikuwa anaamka, anajua mwenyewe. Aha. Kwa hiyo nafika pale kama nafanya project watu wote nje. Nabaki na gang langu nafanya project naenda hivyo mwisho wa siku.
Kwa hiyo hadi Pendeza alikuwa anakaa nje.
Anakaa nje ndio, mimi hajawahi kukaa kwenye gang langu.
Okay. So hamkuwahi kuwa washikaji labda hivyo kwamba nyote mmetoka kanda ya Ziwa ukam approach kuwa mdogo wako au muwe naye kwenye gang?
Mimi gang langu la wabishi wewe. Sitembei na mchumba kwenye gang langu.
Ndio.
Yaani kwenye gang langu cha kwanza ukitaka kukaa uwe unafanya kazi, yaani unatoka jasho afu ndo unakula.
Okay.
Aha. Yaani unatumia akili sana, so unatumia miguu afu ndo unakula.
Okay.
Kwa hiyo mimi gang langu wanaenda madem fulani hivi ambao hata nikiwaacha hapo na masela naweza nikawakuta wako fresh afu hawajalegea.
Sawa. Unamaanisha nini hapo Natalia?
Namaanisha nini? Namaanisha gang fulani la mabadi.
Okay. Umemwona lakini sasa hivi Pendeza kawa na shape fulani hivi nahisi hata wewe limekutisha.
Ah, linitisha, ningekuwa mwanaume lingenitisha.
Kwani unalo kama lile?
Hivi shepu ndo kuishi ndo kupumua. Lakini wenye mashepu mimi nawaona wengi wanataabika kinoma, wanakopa. Wanakopa wanapiga matukio hivi. Shepu kama kalipata inshallah, si unajua tena mazoezi eh.
Ghafla ghafla hivi watu wakashangaa mbona Pendeza akabadilika, alafu nyie labda ndo mnajua codes nyingi, maana tunasikia kuna taratibu nyingi za kupata maumbile mazuri. Wewe ndo ulimpa mdogo wako njia au ilikuwaje?
Yaani mimi ukiniuliza mambo ya shepu, unajua mimi siko huko. Mimi si eti siliwi afu ndo nile. Mimi ni mtu ambaye natumia hapa sana. Unajua mimi ni kanda lakini nimetokea kaskazini eh.
Sawa sawa.
Ehe, kwa hiyo kaskazini ukichanganya pale kanda ya ziwa afu nimekula sato nyingi sangara. Mwanangu mimi kwenye hizo pigo uniweki kabisa, yani unikuti.
Okay.
Aha. Kwa hiyo yeye kama katengeneza shape ili azidi kuwa mtamu ni yeye. Wanaume ndo wanajua. Ningekuwa mwanaume ninge at least ningesema mwanangu nitie namba, afu nione kama naweza nikaingia ndichi.
Okay. Nimekuja hapa nimekuta una washikaji wengi sana wanaonekana sio watu wa nchi hii. Kwa nilivyowaona kwa haraka haraka. Watu wa wapi?
Wametoka Switzerland, mwingine ametoka Holland.
Okay.
Wamekuja kufanya project. Tunaangalia location kubwa ambazo zitakuwa VIP and then baada ya hapo tunaenda Zanzibar kesho kutwa.
Okay. Natalia, wewe umewezaje kupata connection binti kama wewe kupata hizi connection za kupokea hadi watu artist wengine wanatoka huko nje na nini? Wewe umewezawezaje?
Sasa nikae vizuri. So nimewezaje? Mimi ni bad girl. Nimeingia pale kanda ziwa kuna mikoa mitano, nimetokea kaskazini. Lakini nikafika pale nikawa boom bam. Yaani ukiniuliza kwamba Diana ni star kwa sababu gani, hutanikuta kwenye scandal yoyote ya kumpetipeti mtu.
Sawa.
Ingawa mimi kwenye huo upande mimi ni mafia. Lakini huwezi ukanikuta, natumia sana akili na maarifa. Alafu naishi katika busara na kujua kwamba hapa niko wapi, hapa natakiwa niwe kichaa, hapa natakiwa niwe nimeball. Kwa hiyo ndio maana na marafiki wengi sana wa nje. Alafu mimi sio mshamba wa maisha. Kwa hiyo huwezi ukanikuta eti na ball na wewe mwanangu, this is from Denmark, this is from Dubai, this is sifanyi hizo.
Kwa muonekano pia una muonekano mzuri na katika vitu ambavyo nimependa zaidi kwako ni kwamba ni mwanamke ambaye unajiamini. Una ile kwamba unataka kufanya interview, ngojeni hadi nifanye makeup na nini, so unaishi really. Hatujakuona kwenye lebo, licha kwamba unavyoongea unaonekana you are so smart, katika akili yako ni mtu fulani hivi ambaye unajielewa.
Haujajiunga na lebo yoyote hapa Tanzania, japo una connection, we mwenyewe hujaanzisha lebo labda, japo unasema una gang. Nini ambacho kinakutenga wewe na hizi record label? Kwa sababu tunajua sasa hivi wasanii wapya wanakuja, Alikiba kaishamchukua hadi mdada akaenda kumchukua Rwanda na nini, nyinyi mko hapa, unafeli wapi kupata hata sign WCB, Konde Gang, wapi pale Kings?
Yaani kwanza Mungu aninusuru na hizo gang. Maana kwanza nikiingia pale pale Wasafi, huyo ndo navunja, yaani nitawasambaratisha mule ndani. Hawatajua huyu dem katoka wapi.
Ndoa ya Mondi na Zuchu.
Ish. Wewe. Sukari, kuna wengine zaidi ya sukari.
Du.
Gang pale siwezi kwenda pia. Kwa sababu si unajua Kajala kakaba mwanangu. Yaani kila akiondoka anarudi. Kila watu tukitaka kujichomeka pale karudi. Ah, I say dem. Siwezi kwenda. Labda gang zingine Alikiba naye kakaza, hataki labda mademu wa Bongo. Si unajua tukawi kumrekodi. Oh. Mshikaji kapiga show kachoka. Baby huyu hapa pembeni anaona kachoma mahindi.
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay. Hivi unahisi kwa nini mademu wengi kama hapa way back hapa Harmonize kidogo kuna kama video mbili tatu hivi zimevuja, anarekodiwa na mademu anaonekana amechoka na nini kama faragha fulani hivi. Ile inatokana na nini? Na unahisi mademu kufanya vile ni sawa?
Ni sawa, si mtu anaangalia, unajua ukifanya kitu lazima uangalie feedback.
Okay.
Pale pale mtu anaangalia feedback. Oh my gosh. Huyu kaka huyu. Ehe, hizo. Kwa hiyo unakaa na kumbukumbu. Mimi mwenyewe simu yangu ina kumbukumbu kibao.
Kweli? Za mastaa?
Sema sitaki, nimeokoka.
Kweli? Hivi Natalia unaonekana wewe binti mzuri sana kweli, na hata mapenzi unaonekana unayajua. Uongo kweli?
Najua zaidi ya sana.
Hivi kuna wasanii wanalalamika huko DM wanalialia.
Sasa kulilia utamu. Da.
Wengi sana.
Da. Hilo swali gumu mwanangu. Yaani wanalia jinsia yao zote. Hadi dada zao, Dana tunataka tu ukae na sisi tunajifeel happy.
Kwa hiyo hadi wanawake wenzio wanakulilia.
Mimi na nyota kali wewe, unanichukuliaje? Yaani mimi demo ambao unaweza ukanikuta sehemu tu nimepiga zangu kiboxer, niko zangu pale nimepauka sijapaka mafuta paka asubuhi, afu nina michongo kibao, alafu sina stress. Yaani siwazi ku hai hai ndo nipate hela, hapana.
Kweli. Sasa unapataje hela da?
Napataje hela? Na connection na, yani na big connections. Kama hapa sasa hivi nina projects kubwa. Umeona watu wamekuja kutoka nje. Mimi niko hapa, nimetoka Dodoma nimekuja Dar es Salaam kwenye mji wenu. Ehe. Hapa kesho kutwa naenda zangu Zanzibar. Ina maana kwamba kwenda nao kuzunguka nao ni connections.
Sawa.
Juzi nilikuwa na team gang moja kubwa kinoma. Tulikuwa nao kule. Lakini mwisho wa siku kote ilikuwa ni kwa ajili ya kutafuta connection. Mimi napata gang la kunisupport kwa sababu mimi siringi.
Sawa sawa.
Yaani kwanza muda wa kuringa sina babu. Niringe niringe nini? Udongo tu ukifa si unaenda pale. Kwa hiyo hata wao waliotengeneza mashepu, watengeneze.
Ndio.
Wanaume mnafaidi.
Wanafaidi.
Mnafaidi sana kwa kweli. Da, yaani mpaka saa nyingine mtu ukikaa hivi
Okay.
Lakini kuna namna yoyote ambayo Pendeza na kuinspire kwa namna alivyopambana mpaka alivyotengeneza jina lake hapa Dar, sasa hivi anaingiza series kubwa na nini, kuna namna ambavyo kuna kitu unajifunza kutoka kwake?
unaonea wivu. Mimi kiukweli najifunza kwa ma legend. Ma legend, ma star waigizaji ambao wanajiita wako class A. Kina Irene Uwoya, kina Aunty Ezekiel, kina Kajala, kina Jacqueline Wolper. Hao ndo najifunza, lakini kwa yule kweli anajitahidi na nini, sijui kwa sababu mimi mara nyingi nakuwa busy, afu channel yangu yani mara nyingi nakuwa busy. Kwa hiyo naweza nikaambia tu kwamba umemwona amefanya hivi na hivi kwa sababu mmetoka wote mkoa mmoja, unasema ya big, ngoja aendelee kupambana. Aendelee kupambana, azidi kukaza bro.
Mmewahi kuchangia bwana Natalia?
Bwana gani?
We napendeza huko tangu mpo mkoani. Mmewahi kuchangia bwana? Maana nishawahi kusikia kitu kama hicho kikapita sikioni mwangu.
Bwana Yesu au?
Bwana bwana, yani mwanaume.
Mwanaume.
Ushawahi?
Sijui mimi.
Watu mkweli Natalia.
Wewe umesikia?
Nimewahi kuambiwa hivyo kwamba ugomvi wenu chanzo alikuwa mwanaume. Ndio maana ndio nataka nijue ilikuwa huko mkoani au
Ugomvi wetu ni mapromo ametuchonganisha. Ni mbea.
mapro. Ndio ilikuwa au ndio mapromo alikuwa mwanaume wenu?
Mimi kwa kweli sijui. Mimi nashangaa tu mwisho wa siku yani imetokea boom bam, yani hasira, yani nakwambia hasira hapa, yani mpaka mtu anakunywa maji. Hivi kweli ndio kusema hivi? Sijasema babu, sijasema.
Okay.
Sema ndio hivyo.
Okay. Unamjua Rita?
Rita ndo nani?
Ule binti ule ambaye anadai kwamba alikuwa anatoka na Diamond Platnumz.
Sasa mtu anadai simjui, nilimuona tu siku moja, sijui anamng'ang'ania bwana wa mtu.
Majuzi tu hapa ametoka kutoa boko kwenye Instagram kwamba
Mshamba, mshamba kwa sababu dakika ya mwisho wewe una approachiwa na msela au umeshapigwa show. Alafu mwisho wa siku eti nimetunza message, eti ushahidi au nimetunza invoice, alafu eti baadaye sijui najiweka status, alafu najikuta piskali. Wewe piskali. Acha hizo. Kwanza kajidhalilisha, alafu kajiondolea utu wake. Kuna watu labda saa ingine walikuwa wanamrespect, wamemuona naye ni bitch like bitch hivyo. Alafu mwisho wa siku hata yule ambaye alikuwa ana date naye kisirisiri anamuona huyu demu hana akili, anatumia nini? Anatumia mapajani kuliko akili. Sasa mtu akitumia mapajani kuliko akili, mwisho wa siku ndio hivyo anatoa boko. Tena boko lenyewe halina chumvi.
Okay. Anasema kwamba Diamond alikosea, anaenda kumuoa mwanamke ambaye sio wa viwango vyake. Sasa hivi anakaa anashangaa, anaanza kutamani tamani wa nje. Ni kweli kwamba ule Rita ni mzuri zaidi ya Zuchu?
Hapana, mwanaume angalie uzuri. Yaani mwanaume chaguo la mwanaume, yaani mwanaume anaangalia vitu vingi kwa mwanamke. Na ndio maana unaweza ukakuta mwanaume ameoa mwanamke fulani tu simple, lakini hujui, yani hujui ame fall in kwake nini. Ingawa bado ataendelea kumcheat, atamcheat. Hata huyo Rita sio wa kwanza na hata kuwa wa mwisho, na wengine tunakuja. Yaani pale tutajazana.
Hata wewe kumbe upo. Naona mfikiria kumbe kaka Nasibu.
La Madangote tena.
Kweli?
Anaonekana kijana fundi. Watu tunataka tujue yaliyomo yamo.
Kweli?
Wewe unadhania, ngoja nikuulize. Wewe ni playlist Wema. Unamwona kabisa anavodekaga vile yule dada.
Sawa,
Zari, Hamisa akajichomeka pale.
Ndio.
Haya, na wakaja wengine kina Tanasha Donna, mpaka wengine wakaenda kuongeza mashape na kufanya surgery. Wewe unadhania kuna masiara? Hakuna masiara. Kila mtu anataka kitu kizuri.
Okay. Okay. Unadhani sasa hivi mjini nini ambacho kimefanya labda maslay queen wengi kushuka viwango?
Na Slay Queen kwanza ndo watu gani yani? Yaani mademu waje yani?
Madada wa mjini ya.
Kwa kweli sijui kwa sababu mimi sio dada wa mjini. Ningekuwa kwenye hiko kipande chao cha kuball nini, kufanyaje, kupoteza muda, kupigwa baridi, nguo fupi nini, ningejua kwamba yani tunafanyaje, kwa nini tumeshuka, kwa sababu na mimi ningekuwa labda niko kwenye Slay Queen au cha Slay Queen. Lakini iko siko.
Natalia, mimi nataka nikuulize swali langu moja la mwisho na nataka unijibu tu kwa ukweli. Kati ya wewe na Pendeza nani anajua kuimba?
Oya mwanangu, unazingua, mbona unanishusha viwango wewe? Unanishusha viwango babu. Yaani mimi na nani?
Wewe na Pendeza nani anajua?
Mimi nalinganishwa international, mimi nalinganishwa huko na kina Van Vicker.
Okay.
Yaani mimi nalinganishwa na Uganda, Congo, wapi? Yaani nalinganishwa level hizo za Afrika. Yaani umuhimu Afrika nalinganishwa na kina MRD. Unakuja kulinganisha na nani? Nikiswitch Tiwa Savage juu hapo wa Bongo. Uje ulinganisha na nani? You are not serious. Labda umlinganishe labda na kina Ebitoke huko, wanaweza wakikaa studio wanaweza wakatoa ngoma wakajitahidi angalau.
Kweli. Okay, producer alihusika kwenye kazi yako ni nani?
Shivo.
Ni Tanzania?
Yeah, Tanzania.
Okay.
Kanda ya Ziwa hiyo, producer mmoja hivi anaitwa Shivo, kaka mmoja hivi makini sana kwenye kazi zake.
Okay.
Nimefanya naye project naye nyingi. Namkubali na mheshimu na amefanya kazi za mastaa wengi. Kwa hiyo mimi napenda vitu vizuri, siwezi kufanya na producer maandazi. Ndio maana nimefanya na Shivo.
Natalia, sasa hivi upo kwenye mahusiano na wewe unalea?
Nalea nini?
Yaani uko na mpenzi ambaye ndo mpenzi wako au ndo umeoa mwanaume?
Oh, Jehova ile. Nioe nani? Mwanaume? Yaani mimi kwanza Yesu na Maria na Bikira Maria siwezi. Yaani nikimwoa mwanaume siku ya kwanza, siku ya pili nitakuvumilia, siku ya tatu kwanza nitakuuliza ukoo wenu wapo? Kama wapo nakutoa kibati. Yaani nakutoa kibati mapema, nauli hauna, ni huku au huku? Sepa, siwezi.
Lakini ishawahi kutokea hiyo?
Hapana.
Ukamchukua mwanaume uishi naye kwa sababu umempenda afu.
Sijawahi kubeba mwanaume niishi naye kwa sababu nimempenda. Mimi kaskazini babu, mimi napenda hela. Yaani nikikupenda nitakupenda masaa 24, ikifika saa 48 nimevurugwa akili, yaani naona hela afu hela sioni, yaani naona mapicha picha. Lazima tuzinguane.
Sawa sawa. Okay. Una kipi cha kuwashauri mabinti wenzio ambao wameanza game sasa hivi na wao pia?
Sio mabinti wewe, mimi sio binti. Kuna kipi cha kuwashauri mabinti? Sio mabinti wenzio. Mimi sio binti, mimi ni mwanamke.
Kwa sasa hivi wewe ni mshangazi.
Yeah, mshangazi fulani hivi nanili Gen Z mshangazi.
Washauri mabinti.
Mabinti kwa shauri kwenye nini kwanza? Maana kuna mengi alafu mabinti sasa hivi
Nataka washauri wale ambao wana fikra, wana ndoto za kuja kuwa wasanii kama wewe.
na washauri cha kwanza wafikishe mawazo yao kwa wazazi wao.
Alafu wajue je, wazazi wanataka?
Sawa.
Kama hawataki, wafikishe kwa watu ambao wanawazunguka. Wakikosa msaada, basi waangalie msaada ambao ni sahihi zaidi. Wasijitumbukize tu kwenye studios au kwa watu ambao sio sahihi, kwa sababu kwenye game la sanaa ya music, hata kwenye kuigiza, kuna vitu vingi vibaya na vigumu sana watoto wa kike wanapitia.
Sawa sawa. La mwisho kwako, hili ni swali langu la mwisho tumalize. Imewahi kutokea kwamba ukafanya project baadaye producer au director akafinya project yako akiwa anataka labda umpe kitu?
Mara nyingi.
Unamaliza kazi fresh?
Mara nyingi project zangu nyingi zimepotea, na ndio maana mwisho wa siku nikaona wewe mwanangu, hapa kumbe ni ugumu, yani hapa ni nyeusi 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 nyeusi. Na ndio maana project zangu nyingi nimefanya kwa Shivo kwa sababu ni kaka yetu na tunamrespect. Unajua unaweza ukaenda studio, ukifika tu studio producer kweli kakuitia beat nini kila kitu au umeshafanya kabisa kazi. End of the day kukupa project anaanza kukuzingua, oh unajua mimi, mara kakusogeza ukutani, unajua ukilegeza ndo tayari.
Okay.
Mwisho wa siku sasa kuna mawili, anaona udem nikimtoa huyu atakuwa staff, wengine watafanyaje? Watapita naye. Anaanza kuita mama mtu mama mtu. Mwisho wa siku uko ghetto unafua box.
Kwa hiyo wewe ulilegeza mara ngapi?
Ndoto zimeishia hapo. Sijawahi kulegeza na namshukuru Mwenyezi Mungu azidi kunipa yani kukaza hivyo hivyo. Mimi nilegeze?
Basi mimi Natalia ni
Yaani mimi na mwanaume mmoja nilegeze? Wewe. Kuna wanaume wanajua mapenzi lakini wachache sana Bongo wanajua mapenzi. Yaani kwamba umenisogeza ukutani mpaka unilegeze niseme oh my God. Hapana bado.
Okay. Basi Natalia, mimi nikushukuru kwa time yako.
Asante.